All right, welcome back to News Center. This is our second hour. Before we get to my colleague Thandiwe Yego for What's Trending, I want now to take a look at another developing story I had highlighted earlier. And the Nairobi County government has officially taken over the management of public toilets in the Central Business District. The plans to revert all the 68 toilets back to the county government was announced by the Nairobi Governor Mike Sonko, who also said the county government will not charge any money for their use. Sonko said the takeover of the public toilets will ease operations and the management of the toilets. I now want to speak to my colleague Shadrack Miti, joining us from the city center. Shadrack, good morning. So, of course, this has not gone well with the people who have been managing these toilets. Where are we with that push and pull so far?
Well, Betty, we are here in the downtown of Nairobi City. And remember, early this morning at about 6, this one of the public toilet facilities that we had a small standoff where police officers came here. And the early report we had were that the city county government of Nairobi has taken over the public toilets in the city. But we have since established that that was not the case, because the information we are getting from the city hall is that what happened this morning was the operators of these toilets had moved to court. Remember, beside the city county having a plan to take over the operations of public toilets within the city, there was another group that had moved in to take over these facilities and basically compressing some youth. And so what the operators went to court, what the operators did, they went to court with a view to seeking court orders to help them have the authority to eject the illegal groups that had taken over the running of these toilets. And so that is what happened today. So they came in here this morning, and by the help of police officers, they had to enforce that court order to eject a group of people they say had been running this facility illegally. And so we are expecting that later we'll be having some official statement from the officials of the operators and maybe from the city county. But so far, that is what we can establish right now. Remember, Betty, since Nairobi County Governor Mike Sonko made a pronouncement about 3 weeks ago declaring that there was a plan underfoot to revert the running of city public toilets in the city to the city county, there have been several reactions. Remember, there's a group that has been operating these toilets, not the entire the public toilets in the entirety, but a section of the public toilets of about 15 or 17 thereabout. And since then, the group has been complaining that they had a lot of investment, and they did not understand why the city county wanted to take over until they had the time to recoup the investment they had put in. And so that standoff has been on, and on the part of the city county, it says there shall be a smooth way of at least handing over and just ensuring that all that happens does not create so much confusion. And so we want to get some feeling from some people who are here and just tell us what happened. Karibu sana wa KTN News, and nini kilifanyika hapa asubuhi?
Asubuhi kuna wale makateso walikuwa wamechukua hizi choo, alafu sasa county ikapea youth na wamama groups we are registered, alafu sasa wakaenda wakakuja na fake court orders. Sasa OCPD na askari walikuwa wamekuja kuwatoa na tukarudishwa kazi. Tumekuwa tukifanya hapa kutoka tupewe, we have more than 4 months, tuko more than 400 youth kwa hizi toilets tunafanya kazi. Sasa leo ndio alikuwa amekuja na hiyo court order fake akapatiana, lakini askari amemtoa na tumerudi kazi.
Kwa hivyo ni serikali ya kaunti ndio ilitaka kuchukua vyoo ama ni ninyi wa
Hapana, ile mambo ya county ilienda ikasolviwa, ikaonekana hiyo kitu italeta shida, hatujui venye waliongea, lakini sisi bado ndio tulikuwa kwa hizi choo. Kuna wale makateos wako na 20 years kwa hizi choo, unapata kama mtu anaitwa Makali ako na 8 toilets within CBD ana manage peke yake. Sasa nayo se county ikaonelea ipatie youth na wamama ndio wajisaidie na wafanye kazi. Kama kwa hii choo unaona hapa ya OTC tuko 300 na tunapatanga hata kama ni 200, wale wanakuja wanashida kazi, wengine wanaingia next week, wengine next week, tunapata kila chakula ya kila siku.
Kwa hivyo sasa hivi tunavyozungumza, Unaweza tueleza utata ulianza saa ngapi na ulichukua muda gani ndio hali ikatulia na maafisa walifika hapa kwa muda upi?
Walikuja 6 na walikuwa wengi sana, walikuwa karibu station 3. Wakakuja wakaingia hapa, hata huyo mwenyewe huyo makali alikuwa area sababu tunamjua na watu wake. Wakakuja wakatuuliza kunaenda aje, tukaelezea mambo ya kutioda, tukaonyesha makaratasi, tumelipa rent, tuko na insurance na tuko na kila kitu. Na sasa tukaambia hii kitu ni ya county. Kwa nini askari anakuja na hajakuja na county? Sababu kajo wanafaa kukuja watutoe.
Kwa hivyo sasa wewe utaarifu wateja wako na watumiaji wa hivi vyoo kwamba hali ni shwari ama bado upo utata?
Iko swala kabisa. Hata kama tunangojea saa 8 kuna message tumeambiwa wako mkutano huko maofisi, wengine wamesema wata update, lakini hakuna shida yoyote sababu tunaendelea na kazi kama kawaida. Hakuna shida yoyote, hata ukiangalia hao ni customer wanaingia na sisi hao ndio wafanyikazi, tuko sawa kabisa saa hii.
Kwa hivyo hakuna wasiwasi kwamba labda kutatokea vurugu, mapigano na labda watu waumizane?
Hatujajua mambo ya kupigana sababu wakikuja hatutaitikia kutoka, lakini kaunti ikikuja ituambie tutoke, sisi tutatoka taratibu na hatutabishana na mtu. Lakini sio askari apewe pesa akuje atuambie tutoke. Hii mali ni ya kaunti, hata kuna mali iko pale si ya mtu binafsi. Hii ni ya kaunti na kaunti ilisema imepea youth. Na kuna zile ziko town hazijachukuliwa, ndio process inaendelea. Mkimaliza process mnapatiwa toilet, mkimaliza process mnapatiwa moja. Iko namna hiyo.
Asante sana. Well, Betty, that is one of the operators here, and just as we had mentioned, that slight standoff is all revolving around the desire by the county government to change the management of these public toilets. Remember, there are several groups claiming ownership and the operations of these toilets, and so we do not know how it will fare out, but we know so far that was just a slight standoff this morning, and it is expected that several other incidents may be arising even as we move on with the planned rearrangement and the reorganization.